Senior Dave TV. With a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends.
We, sikia kulia. Mungu, kwani nilikukosea na nini? Kila saa ni mateso, kila saa ni kuteseka. Mungu nisamehe kama nilikukosea. Nasikia uchungu. Mungu, najua maybe nilikosea kwa sababu ya kukosa ujuzi. Naomba tu nisamehe. Mungu, moyo wangu unapenda kufanya mazuri, lakini mwili inakosa nguvu. Mungu nipe nguvu. God give me, my God give me energy. Nipe nguvu God. Your son is suffering. Nionyeshe njia. Nisaidie vile Champe atatoka ndani Mungu. I'm suffering. Naumia. Busy.
Yes sir.
Sijui kama ni poa tu update watu.
Waambie tu si zote.
Unaweza washa kamera?
Nimeshawasha mimi.
Au iko on?
Eh,
Oh, si tuanze basi.
sawa.
Ina record?
Eh, endelea.
We. Kwanza zima kidogo, nitengeneze tai.
Hauna time.
Najua hakuna kitu baya kama
Wewe uko na stress, shida ni gani? Mpaka unasema ufunge tai na una.
Yaani mimi nitengeneze kora. Najua ni vibaya sana watu wakikuona unakaa shaggy hata kama unateseka. Now I think we can start now. So mbona usemi action?
You already na roll.
Oh, sawa. Hi guys, welcome back to Senior Dave. Thank you so much my fans for being there for me. Na kwa sababu ya we fan kukuja kujitolea na kuweza kusubscribe to my channel manzee, najua nikiweka video huwa na like, huwa na comment, huwa na ni advice na hata la muhimu sana huanga unanisupport wakati nahitaji usaidizi, si ndio? Mimi nasema ubarikiwe sana. Although sahi guys, mkiniangalia sina nguvu, nakaa tu nikiangalia simu nione kama maybe nitapata usaidizi kutoka kwa hii simu yangu, kwa sababu mateso ni mingi sana, mimi naweza nikasema napitia. Kwa nini nasema hivyo guys? Si usaidizi wa pesa, ni usaidizi tu nione kama DCI ataweza kufika hapa, ambaye ni DCI Frederick. Guys, I'm so disappointed kwa sababu wakati yule jamaa alikuja pale kwa studio yangu, manzee, mliona venye kulienda. It happened, kukakuwa na misagreement katikati yake na Champe ambaye ni police officer kulingana na vile alisema. Na mimi nimestuka sana guys, kukuja nikapata ile police station yenye huyu jamaa ako ama huyu ofisa ako ni pale pale tu OCS alinishikia. So mi venye nimeona hivyo guys, nimestuka, nikasema wacha nitulie hapa. Nikapigia DCI wetu akaniambia alikuwa anatoka saidi za Nakuru, na hapo ndo akaniambia anaelekea kufika. Akaniambia anaelekea kufika kwa nyumba, lakini hataenda kwa nyumba direct, atakuja hapa. So nimemtumia location and I think hata yeye hajui what is happening kwa sababu venye mliona Champe alibebwa, yani Champe alishikwa na karao, si ndio? So mimi sijui my fans mtani advise aje, Lakini mimi nimechanganyikiwa manzi. I'm so disappointed kwa sababu tunaenda kumaliza hii, hii ingine inajitokeza. Tunaenda kwenda hii mpaka nashindwa ama niachane na hii kazi ama ni aje watu wangu. Sasa lakini wacha tu nijipe nguvu kwa sababu sina lingine la kufanya ila tu kufanya kulingana na vile Mungu anapenda. Na mimi nimeona haitakuwa fiti nikiingia pale peke yangu. Nikaona nipo nipigie DCI ndio aweze kukuja at least anisaidie tuweze kujua Champe mbona alishikwa, kwa sababu mi sioni makosa, mi sioni makosa because huyu mwanaume si ni ali break up, ali break in kwa studio yetu, kakuja kama ameshika Champe akiwa amemwekelea bunduki. Now saa hii ameshika Champe, what is happening here? Sijakunywa hata chai man, okay? Ni asubuhi na mapema. But mambo itakuwa sawa. So guys, naomba tu niweze kuwaomba tu mnipe ruhusa niweze kupigia DCI, niweze kujua DCI yuko wapi, ndio tuone kama nitaweza kumpata, si ndio? Halo sir.
Daudi,
Uliona ka location?
niko hapo, niko karibu kufika hapo na nduthi.
Oh, sawa sawa. Niko tu hapa.
Okay.
Exactly hapa hivi. Ukifika tu utaniona. Niko along the way.
Oh, niko karibu kwa ile kona ya chini. Naona inanionyesha niko far nini in 300 meters.
Oh, 300 meters.
Eh,
So hata nikumaanisha uko karibu na mimi kwa sababu mimi niko tu hapa. Kuna pahali nimepumzika hapa hivi.
shida.
Yes.
Yeah, any problem?
Wacha niseme shida iwezi ikakosa.
Sawa, wacha nifike.
Yeah, juu hata nimechanganyikiwa sana mkubwa. We, ni maisha hata sometimes unajiulizanga man. Sasa huyu ni Champe naye anateseka wallahi. Kai. Hii. Huyu ni Champe wetu anateseka hivyo wallahi. My kabrasa. After Elvis tena ni Champe. Mungu saidie, Mungu tusaidie. Tuone kama ataweza kuachiliwa okay. Tuone kama ataweza kuachiliwa. Tuone kama ataweza kuachiliwa, si ndio?
Jaribu tu.
Kila kitu ni kujaribu. Lazima tung'ang'ane mpaka dakika ya mwisho.
Sasa mbona huyo jamaa alikuja karao? Sio karao ndo alitukosea tu manzi, akakuja kwa studio lakini sawa.
Unamuona?
Simuone ndo nashindwa amesema 300 meters ama 300 kilometers.
Maybe ako karibu.
Eh, sio labda amesema kilometers.
The best ni kugoja tuone venye itakuwa.
Walai.
Kai, Ngai witũ nĩ atũteithie mani. Mungu wetu atusaidie Champe aweze kutoka ndani walai.
Eh,
Najua hizi ni stress kubwa sana kupata mwenzetu akiumia.
ni kweli.
Ama ni aje ndugu yangu?
Ni kweli kabisa.
Na niliambia Champe asijaribu kupiga. Sijui Unajua bro, wacha nikwambie. Hatufai kubishanaga na mambo ingine man. Eh?
Kweli.
If you can't beat them, join them. Kwa sababu hii mateso yote tunapitia ni vile Champe alikataa kunisikia.
Ni kweli manze.
Champe angetulia pale vizuri na mambo ingekuwa sawa. Sasa angekuwa nakula pale vizuri kwa ule mama anaenda kula kwa kibanda.
Agideri anaenda
Sasa unaona sasa anakula ugali yenye haijaiva. Si unaona hiyo ni vibaya.
huyo jamaa atakubali tumuone. Tumtoe.
Tutaenda tu tusikie. Tutasikia tu. Jua kila kitu ni kujaribu. Najua magaria no mahota. Hivyo ndo Mkikuyu anasemanga. Kujaribu ndio kuweza.
Kweli.
Na maybe tutashida. Mimi naomba tu tushinde kwa sababu lazima tutashida.
Lazima tuwin.
Nilikwambia hii ni vita na ni vita ambayo itakuja kukua na mwisho siku moja.
Ni kweli.
Hii ni vita itakuja kukua na mwisho na tutakuja kufurahia.
Oh, ndo ule huko.
Umemwona?
Eh, anatembea.
Oh. Haya, si hata ningeenda pale. Acha niende tupatane na yeye kuliko shida akiteremka na huku. Juu huku ni mbali. Yeah. We. Wakati nimevaa socks zimeraruka ndio unamulikanga.
Ah ah.
Nikivaa kiatu mpya huwezi mulika.
Nimemulika. Haya.
Eh? Mimi nakujua. Unapenda ubaya kama polisi.
Hapana manze. Eh, usilete hivyo basi.
Eh?
Mimi sipendi ubaya. Ni unajua like unaona ndo maana uliweza uka nini?
Hmm?
Uka upgrade.
Mm.
Kama singemulika ungekuwa nayo.
Hata niko nayo ndio hii. Eh.
Namna gani bwana?
Namna gani bwana?
Unajua hiyo nini kufika pale yangu ikakataa kulipa, nilikuwa nalipa nduthi.
Eh. Halos. Yes.
I'm busy.
Yes sir.
Niaje?
Ukoaje lakini?
Mimi niko poa.
Niko poa.
Ehe.
Eh.
Naomba tu nipe ruhusa niweke hii.
Eh.
Ndio niweze kukusikia vizuri bwana.
Eh.
Yes.
Sawa sawa.
Ukoaje?
Niko salama?
Hey, long time.
No seeing.
Nakuru kuko vipi?
Kuko sawa?
Eh.
Hii nimechoka my friend.
Ehe.
Sana.
Sijui kama tuketafuta pahali tuketi kidogo ama
Eh. Kwani is there any problem? Unajua hujaniambia ni anything.
kuna shida man.
Eh. Nimekutafuta hapo, nimepitia hapo studio sijakuona.
Kuna shida ambayo ningeomba watu weze kunisaidia.
Eh. Ni nini hivyo tena? Okay.
Unajua tangu nini? Tangu unipigie ukaniambia umeteremka huko
Mm.
na mambo ambayo haijakuwa ikihappen vizuri pale kwangu kwa studio.
Mm.
Ningeomba tuketi chini. Unajua wazee pia wanatakanga wanakaa pahali wanapumzika.
Pale kuna mawe pale.
Wapi?
Twende pale.
Pale.
Tafute pahali tu tunaweza pumzika kidogo.
Eh.
Kwa sababu hapa nilikuja niko na tua wase hapa.
Eh. Kwani uko na shida na hapo kwa polisi ama?
Ya kuna shida
Eh.
na hata ndio na shida hii maneno tena inatoka wapi ndugu yangu?
Mm.
Juu ushaikaa hivi unakaa hivi unakuwa umechanganyikiwa.
Mm.
Yes.
Okay.
We, mimi jana I think ilikuwa juzi.
Mm.
Kuna huyu ofisa alikuja studio yangu.
Mm.
Na huyu ofisa after kukuja studio yangu,
Pale
Wapi?
pale.
tunaweza keti tu hapo.
Oh, hapa. Okay.
Wakati alikuja kwa studio yangu,
Mm.
wacha niseme mambo haikukuwa as planned.
Mm.
Na hapo ndo alianza kutufuruga,
Mm.
akaanza kuniuliza maswali mengi sana. Jua nilikuwa nikuelezee jana, lakini ukaniambia uko busy sana huwezi sikia hiyo maneno.
Hata nilikuwa na usingizi. Eh.
So akakuja akaleta fujo. Kaniambia kwamba anataka kujua Bravo ako wapi. Mimi nikamwambia ako Kamahoa police station. So si unajua Kamahoa side za Laikipia.
Sitakangi ukiongea unataja jina ya station please.
Hiyo hata hakuna. Niligugu kwanza.
Hata kama kuna, inaweza kuwa kuna ingine mpya ilikuwa imeanzishwa mahali.
Okay. I'm sorry for that.
So sitakangi wewe sema kwa station, yule mtu anataka kujua nini ajilete.
Yeah, unajua alikuwa ameniekelea bunduki hapa kwa kichwa. So nikaona kuliko nikufe ama nifanyiwe kitu baya. So mimi nikakuwa na ile uoga, nikaona tu acha nidanganye huyu mtu ndio aniondoke. So ile jina tu ilikuja kwa mind ndio niliweza kumwambia. So akaleta fujo hapo. Ndio akakuja akaanza kuniambia yeye ametumwa kutoka headquarter akuje afuatilie mambo ya Bravo na aweze kujua Charles na Ibrahim wako wapi. So mimi nikakuwa confused. Na hapo na hapo ndo Champe walikorofana kidogo. Champe akaenda Yeah, ndio mimi nilianza kumuitisha simu.
Alikuja mkiwa na Champe.
Nilikuwa nataka, sijui kama naweza kuonyesha hizo video ndio ujione. So Champe pale nikamwambia ndio Mr. nikuamini, juu alikuwa ananiforce nikupigie simu. So nikamwambia I don't trust you. Na ndio niweze kukuamini, lazima unipe simu yako nikusanitize. Na hapo na hapo alikuwa anakataa. So Champe first of all akagrab simu yake kama my bodyguard, kwa sababu anaona ni kama hafanyi venye kunafaa. So ndio alienda akashika ile simu by force by fire. Akanipea. Na mimi juu singetaka huyu aseme nilimuibia simu, nikamrudishia nikamwambia shika simu, wewe nipatie kwa roho yako kupenda. Unaona? Ndio sasa akachukua tena akanipea. So pale mwisho mwisho ndio Champe alikimbia akaenda kumnyang'anya bunduki.
Kumnyang'anya nini?
Bunduki.
Apeleke wapi?
Hapo sijui. So hapo na hapo ndo alipigwa mavibali kidogo na akaweza kuwekwa kwa gari. Alikuwa amekuja na gari. Sasa wakati niliangalia hiyo jina ya police station, nikaona ni hii police station. Mimi hata nilikuwa nadhani hii police station ilifungwa bwana. Kwani bado ina operate?
Inafungwa juu ya nini?
Si unaelewa ile mambo ilikuwa inatendeka hapa. Hapa si ndio nilishikiwa nikawekwa ndani.
Police station haina shida. Wale watu walikuwa wanafanya kazi ama wale watu wanafanya kazi hapo ndio wako na shida. Sio police station, haiwezi fungwa hivyo. Kukiwa kuna shida ni askari anaondolewa hapo. Unaona? Hivyo ndio mostly wanafanyanga kama kuna ile complaint.
Okay.
Hivyo ndio wanafanya, lakini si eti wanaenda yani inafungwa. No. So in short ulikuwa unataka mimi nikusaidiaje?
Mimi nilikuwa naomba usaidizi. Kwanza acha nikuonyeshe hii nini, hii video ndio uweze kuelewa vizuri. Kujieleza sometimes inakuanga gumu. Kidogo tu.
You always have an option in your pocket with Pocket Broker. Download the app and enjoy trading.
Senior Dave Spark.
Ndio huyo. Aliingia sasa nikiwa hapa. Akanipata studio na ndio akaanza kunisumbua. Yes.
Na hizi nini umebeba?
Uko ndani umenyamaza tu, huwezi fungua.
Si naona umebeba vijiti hapa.
Ya, unajua sasa ni ile self protection.
Umekataa ufungui?
Nani huyo anafunguza huyu ni nani na
Ni wewe, ni wewe. Kuja hapa. Kuja. Kuja, kuja.
Sio ni champee anaongea. So walikuja na yeye ama?
Yeah. Alienda sasa venye aligonga gonga mara ya kwanza, mi nikakosa
Wewe fungua hapa.
kumfungulia. Hapo ndo tulifanya nini?
Fungua hapa, ni wewe kijana wako huyu.
Hapo sasa ndio venye alikataa kumfungulia. Venye nilikataa kumfungulia, alienda akachukua champee. Sijui kama walipatana kwa corridor. Champee hakuweza kunieleza. Kakuja naye akiwa amemwekelea bunduki. Nataka uone hapo.
Mwambie, mwambie ajue nimeko na wewe.
Unaweza fika hapa studio tafadhali, kuna
Fungua hapa wewe.
Who are you?
Kuja hapa.
Ni nani champee huyu?
Usipofungua huyu kijana champee security wako.
Naoma bwana. Usipiga duru watu wa
Fungua ama nimalizane na huyu. Fungua wewe. Kuja.
Watu anajaribu kupiga duru ndio. Sasa nikaona kuliko auwe champee, nikafungua mlango.
Kwa nini champee alimleta mpaka kwa mlango?
Weka kitu chini. Pita, pita kaa huko.
Sasa sijui.
Simama, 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 harakisha.
I think ni vile inaweza ikakuwa ni vile mi hata sijui kama champee ako huku ama ako wapi.
Weka rungu chini. Weka rungu chini.
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak